Na mtazamaji, na washikadau katika sekta ya afya wanasema hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wala kufunga au kukatiza usafiri kwenda China. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya korona nchini China. Kwa upande mwingine, ongezeko la chanjo nchini na Wakenya wengi kuambukizwa virusi hivyo pia kumechangia pakubwa kuwa na udhibiti wa ugonjwa huo. Haya yanajiri huku Marekani ikisema itarejesha mikakati ya kuzuia maambukizi ya korona, ikiwataka wasafiri wote kutoka Uchina kuwa na vyeti vya kuonyesha hali yao ya afya iwapo wako na virusi au la. Helen Aura na mengi zaidi.
Ni miezi 8 sasa tangu Wizara ya Afya kuondoa mikakati ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya COVID-19, huku Wakenya wengi wakilegeza kamba na kurejea maisha ya kawaida na kuonekana kusahau kovu iliyoletwa na msambao wa ugonjwa wa korona.
China, which for the longest time had a zero COVID policy until about a month ago. Before that, anybody who was found with COVID in China, they will lock down a whole neighborhood, literally a whole city or a whole town. And they will not allow anybody into their country without testing. And then everybody had to go into quarantine. But right now, with the lifting up of the zero COVID policy, we are finding that COVID is really, really spreading far and wide across China. And the reason is because the vaccination rate in China was very low, number one. And number two, they had kept COVID away for a long time. So they neither had vaccination immunity nor immunity from natural infection.
Huku China ikiripoti ongezeko la visa vya korona haswa virusi vya Omicron, washikadau katika sekta ya afya wanasema hakuna haja ya kuwa na wasiwasi.
Makes no sense to be more restrictive when already you have COVID circulating. But we just need to be a bit more cautious that as people are coming in, if they have symptoms, they should be tested.
Kwa upande mwingine, Marekani imesema kuwa itarejesha mikakati kuanzia tarehe 5 Januari. Hii inamaanisha kuwa watakaosafiri kutoka Uchina wanatakiwa kuonyesha cheti cha kuthibitisha hali ya afya ya kila mtu anayesafiri haswa kwa saa 48. Kulingana na Wizara ya Afya, kufikia tarehe 15 mwezi wa Disemba, dozi milioni 22 zilikuwa zimetolewa, huku dozi milioni 18 zikipewa kwa walio na umri wa miaka 18 kwenda juu. Watu milioni 10 walio na umri wa miaka 8 kwenda juu wamechanjwa kikamilifu, huku watu milioni 2.1 wakiwa wamepata dozi ya kwanza pekee. Helen Aura, NTV.